Ruto ni kwa nini amekuja kwa content creator? Hizi vitu ambazo tunapiga zinaonekana na dunia mzima. So Ruto ana haja na kutax hao content creator, ako na haja kuwaua.
Kuzima.
Wawachane na hizi vitu, na hiyo ndio raha ya Ruto. Hataki kuona mtu akiinuka. Na sisi kama vijana wa chini, viongozi wa chini, mimi kama Okanga, watu wengi Omondi nikifanya hii kazi, wengi simu silalangi usiku, tutakuua, tutakunyonga. Mimi niko tayari kukufa, wananchi wapate uhuru. Na Raila Odinga kama angeogopa, Kenya ingekuwa venye iko saa hii. Ruto ni dikteta na tumeshamuona, hata hajamaliza mwaka moja, tumeona sura yake. Tumemuona sasa venye anatucheza. Ameweka kila mahali ni tax. Yaani venye bibi ya Ruto ananyoa, anataka mabibi zetu wanyoe. Sisi hatukuambia bibi ya Ruto anyoe nywele. Tafadhali. Usiweke taxi kwa nywele, kwa makeup. Hatukuambia bibi yake anyoe. Hiyo ni choice yake. Hatukuambia bibi ya Gachagua anyoe. Hiyo ni choice yake. Na kila mwanamke anakuanga na choice yake. Kwa hivyo ukikuja kusema ya kwamba kila mahali wewe unaweka tax, unataka tuende wapi? Ni kama sasa Eric Omondi saa hii tuko Tanzania. Tunaona Wakongo wamejaa hapa Kayole. Wakongo hawataksiwi. Lakini hao Wakongo the same same wanakaa maisha mazuri. Wanapigiwa shopping after one month, wanapelekewa shopping. Sisi wenye tunataksiwa tunalipa ushuru, hata kukula ni shida. Wananchi wanaumia. Lakini Ruto akiwa juu ya gari anasema mahasola, si nimefanya hii, si nimetenga hii. Sisi hatutaki Ruto atenge.
Atende.
Tunataka atende. Ruto atokee kwa media atuambie tangu achaguliwe ni mradi gani amefanya yake. Awachane na ile uhuru ya kwenda kufungua yake.
Moja.
Moja tu, mimi nataka moja tu, si mbili, moja. Amedanganya unga ni 159, hakuna unga. Unga 159 ndio hiyo akapandisha sukari 240. Nikimalizia, wakati Raila alikuwa kwa matanga pale Dedan Kimathi, Ruto aliambia Raila Odinga ati Raila anamshinda tu kwa historia, lakini kwa uchumi Raila amwachie. Kesho yake sukari ikawa 240.
Na gasi.
Na gasi ndio yeye akakuja akasema mwezi wa 6 tarehe 1 gasi mtatoa na 500. Akikuja kwa media ati sikusema gasi, nilisema mtungi.
Yenyewe.
Sasa huyu mtu haeleweki, Ruto haeleweki kabisa. Na tukiongea wanasema oh, au Eric Omondi analipwa pesa na Raila Okanga analipwa pesa. Mimi hata venye umesema umepigiwa simu kutoka State House, hata pia mimi nimepigiwa masimu mingi, niende Ruto sijui anipee nini, sijui. Mimi nawaambianga juzi hata watu waliona clip yangu nikibishana na Oscar Sudi. Niliambia Oscar Sudi, hiyo pesa unataka kunipea, beba hiyo pesa peleka Baringo. Mimi kwetu hakuna njaa. Kwetu mimi nimelima mahindi. Na mimi niko na ile kidogo niko nayo ndio nakula. Pesa yenye Ruto anataka asifikirie venye amenunua wabunge, ataninunua mimi, anunue wewe. Yeye aendelee tu kununua, na mimi nataka nikuashue Eric Omondi, usiogope. 2027 chukua hiyo kiti ya Jalango asubuhi. Hiyo ni asubuhi, hiyo ni asubuhi. Hiyo hatubembelezi mtu. Hiyo mimi kama utasimama nitakufa hapa Lang'ata nikikukambenia wewe. Usiogope mtu. Kwa hivyo tunasema William Samoei Ruto, wachana na mambo ya content creator kuwatoza ushuru. Hao watu wanapitia shida mingi mingi.
Kwanza
Mimi naonanga mtu akinipigia simu akitaka interview na mimi, akifika mahali huko ni kama ametoka kulala, miguu yote ni vumbi. Sasa unaogopa kumuuliza juu unajua tu ametembea.
hakuna fare.
Anatembea hivyo akuja achukue hiyo content aweke ndiye akule. Kuna watu wengine hapa hata kulipa rent inakuwa ni shida. Alafu wewe unataka 15%. Yaani Ruto unataka utoe kwa mtu maskini pesa ulipe Mudavadi pesa. Hiyo sisi tumesema ya kwamba kama vijana wadogo. Na mimi Eric Omondi, ukifanya kitu yoyote wewe pigia mimi simu. Tukutane town, tukiwekwa ndani, tuwekwe ndani sisi wote. Tukitoka tutoke sisi wote. Tunataka tuonyeshe Ruto hii Kenya ni kubwa kuliko yeye.
Na si yake.
Na si yake. Amezaliwa hii Kenya ikiwa hata Moi alikuwa president na alikuwa kila.
Na ana share
Wale aliua, aliua. Raila akamshinda. Na pia mimi Ruto hawezi niua. Nitamuweza tu. Na tutaangusha hii kampuni. Hii si serikali. Gachagua alituambia ni kampuni. Na hii kampuni tunaipull down very soon.
ya kamisi kama kamisi.
Tunaangusha kila na tunataka baba alete maandamano. Hiyo itakuwa tsunami. Hiyo maandamano itakuwa tsunami. Tunataka Ruto utumie hizo tear gas za Ruto hata hana pesa ya kununua tear gas, anatumia bado za Uhuru.
Itaisha.
Tunataka utumie hizo za Uhuru ziishe, ushindwe za kununua pesa yako, kisha ukimbie uende.
Hapana, tutanunua tear gas tumpee.
Uache Kenya. Wewe uko na duta utanunua umpe, mimi sina. Wewe utanunua umpe. Asanteni sana wana media, tutasimama na nyinyi.
Mudavadi aseme jambo bana. Abaluhya khulaumia.
Tutasimama na nyinyi.
Ambia Mudavadi kitu bana.
Mudavadi ni mtu mwenye hata hana Mudavadi usitaje mbele ya watu. Huyo ni mtu, huyo ni mtu, huyo ni mtu Mudavadi.
Mudavadi fanya kholakho eshindu wa kholakho eshindu Mudavadi. Nokhulinyatsa mu State House yao.
Mudavadi afikirii kitu yoyote. Kwa sababu Ruto ameingia kwa serikali, anafuta Waluhya. Mudavadi amenyamaza tu. Watu wengine Waluhya wanasema ati Mudavadi ni president wa 2032 kama MCA. Mudavadi hakutoa kwake MCA. MCA na ako na chama, ako na hiyo inajiita aje hata imesaulika. ANC. MCA wa Mudavadi ni UDA. Mbunge UDA.
Oh, kwa kwake.
Kwake penye anatoka, hata chifu mwenye anaruli Musalia Mudavadi ni UDA.
Mahali boma yake iko.
Ile boma Malulu, ile mahali unasikia Malulu.
Wachana na MP. MCA ni
Mululu.
MCA ni wa UDA.
nimekuelewa.
MP ni wa UDA. Governor ni ODM.
Yeye mwenyewe.
Sasa utatoa president aje kama kwako imekushinda kucontrol? Kwako imekushinda. Hata bibi ya Mudavadi hawezi mpigia kura akisimama. Hawezi mpea. Mudavadi ni mtu wa kupea miguu ya kuku, mpee shingo, mumalizane. Ni cheap. Thank you very much.